Miwechi sawa tumondi mubwela nibo mango matoba ano wiyele echa ndoko chetu au wetu mwana uli imwe ayamulu twashika lumbaka lwa mtukali wa balubelo itwele echa uli au mboka ya mulu na bibi tulimo onda tushimubwela alamo amsiwa alama vile na mpaka vya uli tushika nde tunaona menu mato matekene ebyangine lumbaka tamwe mwasaula byashatende mutekene ebyangine lumbaka mwa emsawa ngine umbuka moto miwechi nde tusoke anya wetu msomi walamo amsiwa atosomene byasalangwa o matende chilungwanyo na bingi byose twashitende elenga matula isomo miwechi miwechi longo karibu.
Kwa kuweza kupata nafasi. Kambi ya wakimbizi Nyarugusu, Jumatatu tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2024. Historia fupi ya maisha ya marehemu. Pointi zifuatazo zitazungumzwa katika historia hii. Moja, itakuwa ni maisha na ukoo wa marehemu. Pili, itakuwa swala la elimu. Tatu, itakuwa swala la ndoa na uzao wake marehemu. Nne, pointi ya kazi alizozifanya, na mwisho yatakuwa ni magonjwa. Migwechi. Maisha na ukoo wa marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Mbilichi Jacques, mtoto wa Bashimnyaka Iala Iongo, nyumba ndogo ya Isangya. Marehemu ni mwipwa wa Bashimnyaka pia nyumba ya Bashilulinde Bashingyoku. Hivyo marehemu alizaliwa hapa Nyarugusu mnamo tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2002. Wazazi wa marehemu. Jina la baba wa marehemu linaitwa Yasesa Andre Rajabu maarufu Akula. Ni mtoto wa Bashimnyaka, nyumba hiyo ya Ala katika mlango wa Iongo na nyumba ndogo ya Isangya. Ni mwipa wa Bashimnyaka Bashi ama Ailungu. Jina la mama wa marehemu anafahamika kwa jina la Maua Bisochi, ni mtoto wa Bashimnyaka pia Bashilulinde Bashingyoku. Kwa hiyo mama wa marehemu ni mwipwa wa Bashimuma, nyumba ya Bashimbambwa pale Zimbwe huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pointi namba 2 inayohusu elimu. Marehemu alisoma somo la msingi pa Epe Mapendo OE na akamaliza hadi darasa la 6. Hivyo alifaulu kupata cheti cha darasa hilo la 6. Hatimaye akajiunga na shule la sekondari hapo Amitie, akawa anafanya fani ya teknolojia ya tekniki agricole kwenye shule hilo la Amitie. Ndoa na uzao wa marehemu. Marehemu alifanikiwa kuwaoa wake wawili. Hivyo mke wake wa kwanza anaitwa kwa jina la Regina Masumbuko. Huyu ni binti wa Bashimwenda, nyumba ya Mtema. Kwa huyu mke wake wa kwanza kwa umbali zaidi ni mwipa wa Babungwe Bashekombe. Hivyo walifaulu kuzaa naye watoto wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Katika mke wake wa pili marehemu ambaye anafahamika kwa jina la Maua Masa, ni mtoto wa Bashilambo, nyumba ya Mlelwa. Huyu naye ni mwipa wa Bashimnyaka, nyumba ya Bashimsambilwa. Na kwa huyu mwanamke wake wa pili walibahatika kupata mtoto mmoja wa kiume.
Kwa hiyo marehemu katika maisha yake ya ndoa na uzao amefanyikiwa kuwa na wake wawili pamoja na watoto watatu. Kazi. Marehemu Mbelechi Jacques au maalumu, badala yake aliweza kujishughulisha na kazi za bodaboda. Kwa hiyo akawa bodaboda au ndaiwaka au pikeri. Hayo ndio majina yao. Pointi yetu ya mwisho yanahusu magonjwa. Marehemu Mbelechi Jacques hakuumwa kama tunavyofahamu wote, bali kifo kilimpata katika kuweza kuifanya ajali ya pikipiki ambayo ilimfanya aweze kujigonga kwenye mti na hivyo akaanguka, na hapo hapo akawa amevunjika mguu pamoja na majeraha mengi kichwani. Tunahisi kwamba kichwa kinawezekana kilikuwa kimepasuka kwa ndani. Kwa hiyo ajali hiyo ilifanyika maeneo ya zone ya 4 pembezoni mwa shule la sekondari la hapo Amitie mnamo tarehe 15 ambayo ilikuwa ni ile Jumamosi mwezi wa 6 mwaka wa 2024 tulionao, mida ya saa 11 jioni, na kumpelekea familia wakamnyanyua hapo pamoja na watu wengine wakamfikisha hospitali yetu kubwa ya Red Cross hapo main. Na hapo ilipofika mida ya saa 11 alfajiri ambayo ilikuwa sasa ni kesho yake ya Jumapili, marehemu akawa ameaga dunia na hivyo akakata roho akawa ametuacha. Kwa hiyo basi marehemu Mbelechi Jacques amefariki hiyo tarehe 16 ya mwezi wa 6 mwaka tulionao hapa Nyarugusu. Ina maana kwamba marehemu Mbelechi Jacques ameishi hapa duniani miaka 22 tu. Kwa niaba ya familia ya Bashimnyaka Iala Iongo, nyumba ya ndogo ya Isangya, atakaye iusa. Asanteni sana.
Miwechi longe. Iyo tuma twatenda nibwe meno matuma kango ebyangine lombaka toe emsa ule watenjo. Beno miwechi. Etule motendela ele nibo twakanya benu sana achamwa eta ichoto watelecha yele echa mweko wanduku chetu wetu mwana. Twamukocha labula manga. Ibe twike mule ole bashika balwachi machumba ole bashika twabotochi lomba kalwicho to watelecha no molwa. Nao eyo twaona nibwe mukelelele nao kimtema. Mtema walo ondo. Mtema wiba umuchunge na bange batu. Beno miwechi. Yatende elao ele nibo etebonde twatenda nibwe twachi andoko chetu wetu mwana alono lusuku. Na ibale alono lusuku mpaka lusuku lo anachi. Tobebe chubose omuchunge wa ichombolola ono mwechi wa ono wetu mwana ndoko chetu. Beno miwechi. Na yeshia ele nibo tunaisemba etebile bitongwa msomo walamu awetu mwana na mpaka bitomosakiele echewe ulwake lusuku lwa ishia ele nibo ele yatenjwa hano yetu nisemba nibo etoe e umbuka tatoe e ile eshatenjwa hano ele tumusaki tende tebonde neto nisemba kila wetu osole hano ayasele cha wachomboka. Beno kaita bele miwechi longe